Kukakuwa na tofauti katika chama chetu, na mwenye kuleta tofauti ni kiongozi wetu Uhuru KENYATTA, na ametudhulumu, ametufanyia makosa by destroying a powerful national party known as Jubilee. Hiyo 2012 wakati tumechagua Uhuru KENYATTA, yeye alikuwa na kesi ya ICC kule Hague. Kweli si kweli? Wakiwa na William Ruto. Mimi nimekuwa wakili wake kule ICC. Kweli si kweli? Si tulitetea Uhuru KENYATTA na William Ruto? Mwenye kupanga na wazungu ndio Uhuru KENYATTA na Ruto wapelekwe Hague ni mzee wa Azimio. Kweli si kweli? Si ndiye alipanga? Si alikuwa anasema waende wakajitetea huko shauri yao? Lakini baada ya 2017 tukasupport Uhuru KENYATTA akashinda second term. Huyo mzee wa kitendawili akatupeleka kotini, uchaguzi wa Uhuru ikatupiliwa mbali. Kweli si kweli? Si ni kweli? Uhuru mwenyewe wiki iliyopita, Rais Uhuru aliambia taifa ya kwamba baada ya koti kuamua uchaguzi urudiwe, alikuwa ameogopa, akanunua uoga kwa mzee wa kitendawili, alikuwa tayari kurudi Gatundu, lakini William Ruto na jeshi ya Jubilee ikamwambia rudi kwa kiwanja, utachaguliwa tena. Mwenye kupeleka kesi huko Supreme Court ndio uchaguzi wa Uhuru KENYATTA ubadilishwe ni huyo mzee wa kitendawili. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Baada ya William Ruto na sisi kulazimisha Uhuru KENYATTA aingie kiwanjani tena achaguliwe, ajenda ya kwanza ilikuwa kutufukuza kwa serikali na kutafuta huyo huyo mzee wa kitendawili na kumfanya mshauri wake mkuu. Kwa hivyo between 2018 and 2022 we are not responsible for the economic mess that has been caused in this country by the handshake government between a legally elected President Uhuru KENYATTA and an illegal de facto advisor called Kitendawili. Sisi hatuhusiki na hii mambo ya 2018 to 2022. Ile kazi kubwa ambaye Kitendawili amesaidia Uhuru KENYATTA kufanya miaka 5 ni kupandisha bei ya unga, kupandisha bei ya sukari, kupandisha, si kila kitu imepanda, si kila kitu imepanda. Kwa hivyo we are telling the nation today, you should not look further to place the responsibility of the high cost of living. The responsibility of the high cost of living is at the door of the illegal government created between President KENYATTA, who was lawfully elected, and an illegal advisor called Mr. Kuzimia. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Kwa hivyo sisi, nikimaliza niseme hivi, Mheshimiwa Uhuru KENYATTA, sisi tumekufanyia kazi miaka mingi. Sisi tumekutumikia kama vijana wako na watu wako ya mkono, tukiongozwa na William Ruto. Na baada ya wewe, badala ya wewe uende nyumbani polepole, utuachie tutafute network yetu. Umetuumiza na mapolisi na ma DCI na EACC na Kenya Revenue Authority. Umetuwekea makesi ya uongo. Kweli si kweli? Si unaona amedhulumu Gachagua? Si amedhulumu watu wetu wote? Wewe rais, tumekusamea. We have forgiven you unconditionally because you are our leader. But we will not forget what you have done to us. Sisi tumekusamea lakini hatutasahau. And we are asking you for one favor. We are asking you one favor, Mr. President. Wewe tufanyie jambo moja katika hii siku 27 imebaki. Wakati unaenda nyumbani, shika mkono mzee wa kitendawili. Wangapi wanasema waende? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Wacha nione kura ya William Ruto iliyo hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aende Bondo. Hatukutaki hata hapa, hata Nairobi hatukutaki.
Haya, sasa kwa sababu tuko na mikutano mbili, tunaenda tutapatia viongozi haraka haraka, si ndio? Tuanzie na huyu captain, eh? Captain Linturi mwenyewe, makofi yake.
Asante sana.
Mheshimiwa Deputy President wetu tunayemtarajia tarehe 9. Andu wetu bakianja hii, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mugeni batwi tuli kuungana na babwi kuburomba sana na inya na winijia bunene butu sapoti tariki 9 mweri wa 8 kuthura William Ruto ai president wetu wa Kenya.
Kabisa. Na wakira koti
Tuli amwe, tuli amwe. Timu yetu ya UDA Kenya Kwanza unwe captain wetu na twakinya Meru ana kuo nobo kuthura ngabana wa Meru ai no wamba kure ngabana wa Meru antu betu burwa nkuburomba ibwanthikiriria utuku nkiuga wirane bwakwa na Meru ibura bwendere tuwatanire tuyurie mawirane yau
na wakira koti
ibo nkuburomba tafadhali tuwatanire Meru yetu yumbe witana mbere. Kathuri Murungi nwe ai seneta butetu wawe na ibumwona na Mutunga na Mutunga tebo na Muriuki tebo twauou Muriuki nwetu MCA turenda uno bwa network ya kuma yoro mwanka nthi stima yake yakuitirwa ati itiumba flow kumba bwira ciacaini rengi itiumba wakana nikio onto nkuburomba kinyete kia women rep utiri ungi twinwe etawe Elizabeth Kailemia Mama Safi tutemwakura tutemwakura.
na mama safi. Mama safi.
Asanteni sana. Nderia na unia unontu twina micemanio amuga na narambaranga Tigania East na no lazima twerio chomia ukinya kibra bangi so ande butume bwe mambalosi yetu mambasenda nturene weta kuonthe witokiromba ira timu twaria nio kura kibra batia tebwo.
Na wakira koti.
Basi wacha nimalizie hapo, lakini niseme hivi, wacha niseme kwa Kiswahili pia, sijaonekana kwa TV kwa muda mrefu tangu nikuje kutafuta kiti cha ungavana, sababu nimekuwa mtu wa kuongea Kimiru kila wakati.
Ikwena koti. Ukweli sababu ya makesi.
Endu musikize sasa, na lazima mnipee invite katika TV ya National, na nichukue nafasi nikiwa hapa Kianjai nyumbani nimjibu Rais KENYATTA. Mjibu Rais KENYATTA, nimwambie mimi nimestuka sana kusikia wewe ukiwalaghai na ukiwadanganya Wakenya na watu wa Mount Kenya mchana peupe. Nataka kuambia hivi, kutuambia wewe umemchagua Martha Karua kushirikia ama kushughulikia maslahi wa watu wa Mount Kenya ni kutuandaa na ni uongo. Tuko na historia, tunajua Mama Karua na ni rafiki yangu. Niseme ya kwamba Martha hajawahi kuwa ana shughuli na watu wa Mount Kenya.
Ukweli
Historia yake inaelekana vizuri, sababu wakati mzee ambaye hakuwa na mambo yoyote na mtu, Martha Karua walked on Mwai Kibaki, na Mwai Kibaki mnajua vile alikuwa anatupenda.
tunamjua. Ukweli.
Kweli ama urongo?
Ukweli.
Nataka kusema wewe Rais Uhuru KENYATTA, sisi tukikung'ang'ania kuwa rais, tukikupigia kura na ndebe, what Martha Karua did to you as a leader, the unifying factor that we had for Mount Kenya was to stand against you as our president and hence reduced your vote in Mount Kenya and in the country by 40,000. Wewe Mheshimiwa Uhuru KENYATTA, ni lazima nikukumbushe, wakati ulikuwa ICC, sisi wote tuko hapa. I went to the ICC 16 times to support you, to stand by you as a brother, as a leader from this Mount Kenya region. I don't know how many times Martha Karua mwenyewe alikuwa na wewe, ama hata kuchangia afya yako alichangia, hata wewe sasa ndio unataka kutuletea. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Niko nasema no.
Tumekuwa huku wakati serikali yako ilivunja manyumba Ya wetu kule Muthurwa, kule Nairobi, wakati waziri wa viwanda walihangaisha watu kule Nyamakima, hatukusikia hata siku moja Martha Karua amesimama wakisema ya kwamba watu wa mlima wanadhulumiwa, na kwa hivyo hawezi kurepresent interest wa Mount Kenya. Na sisi tunasema hivi, niko hapa sababu mimi ni kiongozi pia, na niko na ushawishi ya kuambia watu pale tumejipanga na William Ruto kama rais wetu, maslahi yetu na viongozi wetu wale wote tulio nao na hata hawa wananchi, tumejipanga vyema na tukasema maslahi ya watu wa Mount Kenya yatachungwa kwa hiyo serikali tukiongozwa na deputy captain wa timu hii ambao ni Rigathi Gachagua. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hivyo Martha Karua anaenda kuchunga maslahi ya Uhuru KENYATTA, sio maslahi ya watu wa wapi? Wa hapa. Na niulize, kama wewe Rais KENYATTA ulishindwa kumaliza shida za watu wa Mount Kenya, kama tumekuchagua kama rais, ni vipi huyu ataweza na yeye wewe mwenyewe ulishindwa kuzimaliza? Miraa ilifungwa wewe ukiwa rais, na ndio tunategemea hapa, si ndio? Si miraa inafungwa rais akiangalia. Sasa Martha Karua ataelewa mambo ya miraa hapa kweli? Umewahi kumuona akiongea juu yake? Mambo kama wewe rais, wakati wako chumvi, sufuria, chakula, mafuta yote zimepanda. Kama wewe umeshindwa kuangusha bei ya chakula, watu wako wasiumie, Martha Karua ataweza? So I want to tell you with a lot of respect, Mr. President. Wewe sisi tumejipanga, panga kuenda nyumbani tarehe 9 mwezi wa 8, sisi tujipange wenyewe tujitafutie. Ama namna gani? Wewe ndio wale kana watoto wange yeto. Eh. Wewe unaona kitendawili tabu. Si waende namna hiyo. Na wonge ndebwere maonde yayo ndako kuwatiranua na yule na kila mtu yule hako kwa Azimio, kile aidha ako nacho ni maovu amefanya mengi na anaogopa kushikwa. Tumeumizwa na DCI sisi. Mnajua mimi ni wa kesi kila wakati, Gachagua na watu wengine wote wa hapa, lakini tumesema we are going to die standing, but we will not kneel before men. We can only kneel before God as we pray the Almighty God. Tuko pamoja? Tuna mwanzo wetu kwa umonzo bwana anko boromba kwa heshima. Ito kato anye King'ang'i na Azimio na Uhuru wote pamoja. Tuko ibo gerio ibo teria King'ang'i ane ketamererie ndawa yare barabara yanyweria ria twana King'ang'i aende, King'ang'i aende. Asante sana.
Na wakira koti rĩngĩ. Yotiũkĩra.
Sasa kuja mama Kailemi, nikikusimamia hapa kwa sababu unajua tunaenda mikutano mingi. Useme salamu tu, alafu tuende salamu peke yake.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Uno wenda wa Elizabeth Karambu Kailemia kana Mama Safi. Ruare ndeja bombona na bwiwa sauti yakwa na bwiwa ibiko bo promise. Ontu kweruare ne CBO enge kuru. Ekuro kwenda kubwaitithia. 500,000 bwanthura nyakambirio areko. Wakwigwa nyinge kwena karukeni. Sawa, bonge nabuo. Imijeo babwe cash crop yenu ikithomo kane atia? Cash crop yenu ikithomo. Mbasare nande ao ino katonya twegwata na mutunga ute mwana utita cukuru. Tayari inguthomithia ana babaingi ana banao tugeta ate cukuru. Nande ntikwenda kuga jamaingi ende murikane Karambu Kailemia mbokinyeni kura cia Karambu. Ngonieni cia Karambu bwanindira kura kweli. Uo ndi muchore wenu na ndi muthoni wenu. Kwou bundingira kura bume rukiri taitire kare.
9 mweri jwa 8 ategwo ibwega au toe mbonieni ntumba kurakurombera mbonieni cia boss cia okay cia mutunga ni automatic kani atia cia mutunga ni automatic.
Asante. Asante, asante baba. Haya, seneta wetu ka Roje, Kaburi Murungi. 1 minute.
Hebu nione mkono ya naibu rais, hebu mkono yake. Ibwega ntobetu nonto wa time. Oni thina ekwa nithika kwaria mantu ja president wa Kenya tiu thina ekwa ina president wa Meru. President wa Meru ibo mwije ibwije King'ang'i niwe president wetu kwi ngugi atwitirite rais wetu wa Meru urio baraba kuga King'ang'i utikugaitete njara iguru mbone ambone njara iguru ambone njara iguru nande muntu uria ugwetwa King'ang'i na munini wawe bobaire ata bo bobaire mwanka tubanie parking tariki 9 teu ugatutwaria kumwania ugatutwaria tutonye ni Mithika ukaringera ritore kura ambone njara twabaringira ritore kura alafu wiringira ritore ukorwo ikathuri kamashinani mbeteta kuleta mbeca kuma Nairobi chenjaja county.
Asante.
We Mithika, fanya kazi vizuri, wewe tutakusapoti kabisa, uwe gavana wa Meru. Noe Mutunga totobe noe bunge miaka 5. Mutunga barua rokere mapema thikerieni Mutunga rokere mapema umuike Ngugi na William Ruto bakathiria national government. Hebu nione kura ya Mutunga hapa. Kura ya rafiki yangu MCA Muriuki. Kura Kairemia, Kairemia, Kairemia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante. Huyu MCA Muriuki anatosha, hatoshi? Anatosha, hatoshi? Aingie asiingie? Aingie ndani. Sema ndani, ndani zaidi. Atoe sauti kidogo. Haya, 1 minute MCA, 1 minute.
Harambee! Harambee!
Ibwega sana marieto imuriukio murebo ntoiboi ambwire ibwega nontu babuta chambania ruari na ruari twina thirikari yothe ya UDA.